Kubwa sana kama tutamaliza mahojiano hayo tusizungumzie mjadala ya kitaifa ambayo inaendelea hivi sasa hapa nchini, mjadala wa masuala ya mauaji, utekaji na mambo mengine kama hayo yamekuwa na mjadala mkubwa sana. Sitaki unielekeze, manake ni jambo ambalo limezungumzwa sana, lakini ajenda yako unaionaje taswira ya Tanzania kwenye mjadala huu, wakati huu ambao comment ya rais imeshatoka, msimamo wa serikali umetoka, na hivi karibuni TLS umehitaji hapo, ilikuwa na kongamano kubwa, lakini kumekuwa na kama vuguvugu kubwa linaloendelea kuhusiana na matukio haya. Kwako una comment nini kwenye ajenda hii?
Kwanza hatupo salama kama wananchi wa Tanzania hatupo salama kwa sababu takwimu za Tanganyika Law Society ziliainisha watu kama 83, na ukiona victims wa matukio ya utekwaji unagundua wanahusianisha matukio haya na vyombo vyetu vya dola, wanahusianisha na polisi. Kwa mfano nilikuwa namsikiliza kijana wetu anaitwa Sativa alizungumza kwamba alipelekwa Oysterbay, akapelekwa kituo cha polisi Arusha. Kwa hiyo hatuko salama kwa sababu waliopewa majukumu ya kutulinda wanatuhumiwa. Na bahati nzuri, mtangazaji, mimi nilikuwa kwenye kongamano la TLS, Tanganyika Law Society, nilikuwa namtazama Afande Muliro, Jumanne Muliro, Kamanda wa polisi wa kanda, alipoulizwa na kaka yangu Odemba kwamba watu wanatekwa kwenye mkoa wake, anakiri kwamba kuna utekwaji au la.
Kamanda wa polisi wa kanda. Odemba.
Of course unakumbuka Muliro alizungumza kwamba yeye hakatai kwamba kuna masuala ya utekwaji na akatoa idadi ya watu ambao anahisi wao wametekwa na nini wanafanya. Lakini ukimtazama Muliro unagundua naye amemfika kwa sababu kuna nadhani kuna kikosi kina nguvu zaidi yake kinafanya haya mambo, kwa sababu ni kitu cha hatari sana kwamba kama Afande Muliro naye anasema uchunguzi unaendelea. Nikupe tu simple footprint, mtangazaji, kwamba watu wanatekwa. Kitu cha kwanza ni mawasiliano, mitandao yetu ya simu. Kitu cha kwanza, kwa mfano kina Soka au kina nani wa Sumbawanga hawatekwi from nowhere, wanatekwa kwanza kwa call.
Panya.
Panya na watu wengine. Hatua ya kwanza ni simu. Mitandao ya simu tunayo. Kwa investigation ya haraka, hata ndani ya siku moja tu au masaa kadhaa itakuwa wajue zile footprint ya huyu amewasiliana na nani, ku connect dot, kitu ambacho Muliro haja disclose public kwamba mpaka sasa uchunguzi wao umefikia wapi. Anasema uchunguzi bado unaendelea. It means kwamba kilichotokea kuna watu nje ya yeye kwa namna anavyomuona kwamba wametekeleza hicho kitu na they are untraceable. Lakini bahati mbaya zaidi, mtangazaji, unajua na haya mambo yanafanywa in partnership na viongozi wa serikali. Kwa misingi hiyo it means we are not safe. Kama mtandao ya simu inaweza kukupa location au kukupa accessibility ya mtu yuko wapi, naye atakuwa salama. Kwa fair comment kwangu kwamba hatuko salama na tunahitaji movement kubwa ya kutuweka sawa kama nchi. Vyombo vyetu vya dola kwanza visiogope issue ya demonstration, including Muliro ambaye alitishia sana maandamano yaliyotangazwa na Chadema. Tunapoitana kwenye demonstration tunataka tu breath jambo fulani liishe. Na vile vile alikuja kwenye kongamano la Tanganyika Law Society, nadhani alijifunza kwamba Tanzania wanapasi vipi jeshi la polisi. Polisi hawezi kufanya kazi pasipokuwa na ushirika mzuri na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo we are no longer safe in this country, lakini tunadanganywa sana kwamba upelelezi bado, mambo ambayo yalitakiwa afanyie upelelezi haraka. Linaloniuma zaidi ni kwamba vijana wadogo kama kina Soka ambao wamekamatwa mara kadhaa wanaripoti kituo cha polisi Chang'ombe, leo unasema upelelezi bado hujakamilika. Kwa we are not safe, that's my fair comments, na tunahitaji mwafaka wa kitaifa katika hili kama mzee wangu Askofu Mwamakula aliposhauri kwenye tukio letu la TLS.
Unadhani tatizo chanzo cha haya yote ni nini? Manake kutekwa inaweza kuwa ni product ya mwisho kabisa. Origin ni nini?
Kwanza ni siasa chafu, kwa sababu wanaotekwa wengi ni watu ambao wana maoni mbadala.
Ni watu wa upinzani. Kwa mfano mzee wetu Kibao alikuwa ni mkuu wa intelligence ndani ya Chadema. Kwa mfano watu kama kina Tito Magoti. Tito Magoti ni mwanaharakati, alikuwa LHRC, kituo cha sheria na haki za binadamu. Unaona wakina Abdu Nondo, kijana mdogo alitekwa kipindi hicho. Wakina Sativa.
Akiwa anaendesha, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaendesha vuguvugu UDSM nafikiri wakati fulani.
Ni kijana ambaye ameelewa mtandao wa wanafunzi Tanzania, alikuwa mwenyekiti pale na ametekwa kipindi anazungumza. Umeona wakina Panya ni wanasiasa wametekwa. Sasa na wanasiasa wanaotekwa wa upinzani wanaotoa maoni mbadala. Wakina Sativa ni criticizer kwenye mtandao. Kwa hiyo ile dhana ya demokrasia kutofautiana bado nchi yetu ija machua kwamba tunaweza tukatazama jambo hili kwa namna tofauti, lakini tukaendelea kuishi kama. Kwa hiyo policy ya ulinzi wa haki za binadamu Tanzania inatakiwa ibe resumed, lakini haiwezi kuwa hivyo bila mchakato wa kupata katiba mpya ambayo itatengeneza mifumo ya vyombo huru ambavyo vitatekeleza hayo masuala. Kwa issue ni katiba mpya, issue ni Watanzania wenyewe kuamka kwa ajili ya kutetea haki ya kuishi.
Tunaonaje sasa kama Tanzania tunaendelea kubaki hivi tulivyo hivi sasa? Unaionaje nuru ya Tanzania huko mbele?
I'm not believing kuna generation ipo ita wake up. Yani
Hii ya kwetu ama ipi? Ama nyingine za ya chini yetu?
nikupe tu dondoo kidogo mtangazaji, kwamba niendelee kusisitiza maandamano sio haki ya, sio kosa la jinai, na vyombo vya dola vielewe na wananchi waelewe. Mambo haya hayatakoma mpaka pale watu watakapoamka pamoja na kuonyesha hasira zao kwamba tunatekwa, tukatae kutekwa. Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo na vyama vingine, hata NGOs au mtu binafsi, tuendelee kufikiri namna gani tunaweza kufanya national movement kwa ajili ya kupinga utekwaji kwenye nchi, unless watekwaji na wateka wa be revealed. Sababu imani yangu ni kwamba ni rahisi kwa vyombo vyetu kupata intelijensia za nani alitekwa, sababu vyombo vyetu vimekuwa na intelijensia ya kunusa maandamano ya watu, kukamata viongozi wa upinzani. Nadhani wanaweza kuwa vile vile kupata intelijensia ya. Kwa sio swala dogo kama nchi, ni swala kubwa ambalo rais wa nchi ndo amiri jeshi mkuu ambaye nitakuwa kwanza ajue kuna tatizo kubwa, na asipewe taarifa za uongo kwenye baraza lake. Inawezekana Mheshimiwa Rais anapewa taarifa za uongo, ndio maana nani anaye kuna taarifa za uongo. Hii ni serious case. Tunahitaji national dialogue, tunahitaji mwafaka kitaifa, na relevant example, umeona chama cha mawakili Tanganyika kimeita watu wote. Kumbuka composition pale kuna judge alikuwepo, sababu kuna kesi za utekwaji zimeamuliwa na mahakama. Kulikuwa na ACP Amini Juma Muliro alikuwepo kama kiongozi wa polisi akiwakilisha mapolisi Tanzania. Sasa ule utamaduni ukiendelea, viongozi wa serikali wanakuwepo, tunajadili, tunaweza kufikia mwafaka wa pamoja, unless they are beneficiary ya utekaji. Kama wao ni beneficiary wa utekaji na wataki suluhu, solution yake ni moja tu, wananchi kuamka na kuongoza njia ya demonstration ambayo ni haki ya kikatiba, kupinga utekwaji ndani ya nchi yetu.
Ulikuwa unazungumzia muda ule ukasema kwamba polisi wasiwaone Watanzania kama wajinga. Nikukatiza na kuwa kwenye ile eneo nikitaka kukukumbusha wakati Mo Dewji anatekwa, Mo Dewji bilionea huyu. Baada ya muda kupita, hayati Magufuli kwenye moja ya spichi zake, utakuwa unakumbuka, alitoa hilo neno kwamba vyombo vya dola visiwaone Watanzania wajinga, kwa sababu aligusia ile akasema ni kama imekuwa kama movie. Mo Dewji ametekwa siku 9 ambazo za kumtafuta jeshi la polisi, mara gari limekamatwa, mara limekutwa likitaka likatelekezwa na nini. Baada ya muda ikaja kuonekana sijui anakunywa chai na aliyekuwa kamanda wa polisi wa kanda maalum wakati ule. Baada ya hapo sijui dereva taxi sijui nini akapelekwa, kuonekana watekaji sijui hapo kusini. Movie ikaja imeishia hapo. Leo neno hilo leo unaligusia, taswira yake kwa jeshi la polisi ni ipi?
Mimi nimesema watawala wasione Watanzania wajinga, Na watawala wanaamini kwamba polisi wana nguvu kuliko umma, na wanaamini kwamba polisi wana uwezo wa kudhibiti umma kwa chochote kile. Hawajui ndani ya polisi kuna watu wema ambao hawaungi mkono haya mambo. Ni mifumo tu ya kipolisi. Sisi tuna ndugu zetu kwenye vyombo hivyo vya polisi. Sio kwamba wanaunga mkono masuala ya kijinga yanayotokea kwenye nchi. Sasa nimesema wasione Watanzania ni wajinga na ni waoga kama wanavyodhani, sababu sauti za ukiukwaji wa haki za binadamu zinavyoendelea zinapanda mbegu, na kwenye maandiko unaambiwa damu za watu, damu ya mtu inalia, ina tatizo la kuita. Kwa mfano Kibao ameuawa, very innocent person ambaye alikuwa hafahamiki hivyo tunavyo, lakini damu yake imelia sana dunia, Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa sio kila mtu atatekwa nchi itakuwa hivi. Kuna damu itatekwa, itakuwa sababu ya machafuko kwenye nchi. Kwa hiyo tusione Watanzania ni wajinga, wanavumilia, ni waoga na kudhani polisi wetu hawa wao
Wamefanikiwa.
ndo kinga ya kudhibiti kila kitu kinachoendelea katika muktadha wa namna hiyo. Nirudie tena, ipo siku Watanzania hawa ambao mnaona waoga wataonyesha hasira zao, control itakuwa shida zaidi. Kwa hiyo it's better watawala wasome alama za nyakati. It's very serious tunapoona mtu ameuawa, ametekwa, enforced disappearance, alafu tunakuja na story za kawaida tu kwamba huyu alijiteka. Kwa mfano Abdu Nondo, vyombo vyetu vya dola visema alijiteka, lakini alikutwa Iringa. Haya, hiyo ya Mo Dewji, mnafahamu filamu yake ilivyotokea na mpaka sasa kinachoendelea.
Mpaka sasa hakuna kinachoendelea.
Sasa kutrust vyombo vyetu vya dola kwa muktadha huo, na nimezungumza kwamba sio watu wote wabaya kwenye vyombo vyetu vya dola. Mark my words. Yaani sio kwamba umemwona polisi huko barabarani na polisi wenzake yeye afikirii haki ya mtu kutekwa. Kwa nje ya magwanda yao ni binadamu kama sisi, na wanatamani kuona sifa yao ya kulinda raia inabaki salama.
Tumezungumza mengi kuhusu masuala ya bandari na masuala mengine haya ya kutekana. Kwa ujumla, unawaambia nini Watanzania kwa kuhitimisha?
Tupambane kutafuta katiba mpya ya nchi.
Tupambane
Kutafuta katiba mpya ya nchi. Hilo la kwanza. La pili, tunaelekea uchaguzi wa serikali ya mtaa, vitongoji na vijiji.
mtaa.
Huu uchaguzi ni uchaguzi wa kimila, tunatafuta viongozi wa kimila kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nitumie wasaa huu Watanzania wote wajiandikishe, kwa sababu silaha pekee ya kufanya mageuzi ya kimfumo ni kupiga kura, kulinda kura na kutetea ushindi wa baada ya kupiga kura.